Ifahamu Gold Coast, kwa Kiswahili inafahamika kama Pwani ya Dhahabu. Ilikuwa ni jina la koloni la Uingereza katika Afrika Magharibi kwenye mwambao wa Ghuba ya Guinea ambalo limekuwa chini ya Ghana tangu uhuru wake mwaka wa 1957. Vyanzo vya ukoloni vilikuwa vituo vya wafanyabiashara kutoka Ulaya waliofika sehemu hii ya pwani tangu karne ya 15 kwa biashara ya dhahabu, watumwa, visu, vioo, pombe kali na silaha kama bunduki. Kituo cha kwanza kilikuwa boma la Elmina lililojengwa na Wareno. Kuanzia mwaka wa 1800 miliki ya Ashanti ilianza kupanuka hadi pwani. Hapo kulitokea vita kati ya Ashanti na miliki za pwani. Ashanti ilidai kodi kutoka kwa hao wageni, na mwaka wa 1817 shirika la wafanyabiashara wa Uingereza lilikubali malipo. Wakati ule Waingereza walianza kuchukua hatua za kukandamiza biashara watumwa wakiwa na makao makuu katika Sierra Leone, na manuali za Kiingereza zilipita kwenye pwani. Mwaka wa 1821 vituo vya Kiingereza kwenye pwani ya dhahabu viliwekwa chini ya gavana wa Sierra Leone. Wafanyabiashara na walowezi wa Uingereza waliomba pwani hii iwe koloni kabisa. Hapo walikuwa na matumizi ya ulinzi dhidi ya Ashanti, wakidokeza kwamba Ashanti iliendelea kufanya biashara ya watumwa iliyowahi kupigwa marufuku na nchi za Ulaya katika mkutano wa Vienna wa mwaka wa 1815. Lakini serikali ya London ilikataa kuanzisha koloni kamili kwa sababu waliona gharama za koloni zisingelingana na mapato. Vituo vya pwani viliwekwa chini ya usimamizi wa gavana wa Sierra Leone. Waingereza walipigania vita kuhusu vituo vyao na usalama wa falme za pwani dhidi ya Ashanti katika miaka 1823 mpaka 1831, wakifaulu hatimaye kupanua eneo lao hadi kilomita 120 kutoka pwani. Maeneo lindwa na koloni tangu mwaka wa 1873. Wakati wa vita na baadaye, Waingereza waliimarisha ushirikiano wao na falme za pwani. Tangu mkataba wa mwaka wa 1844, hali ya pwani ilikuwa kama mkusanyiko wa maeneo ya kulindwa chini ya Uingereza. Baada ya vita ya mwaka wa 1872 mpaka 1873 dhidi ya Ashanti, Uingereza ilifuta mapato ya mwaka wa 1844 na kutangaza maeneo yote kati ya pwani na Ashanti kuwa koloni kamili. Gavana Mwingereza alichukua boma la Christiansborg Accra kuwa makao makuu yake. Mwaka wa 1895 mpaka 1896 ilitokea tena vita kati ya Waingereza na Ashanti. Waingereza waliona upanuzi wa makoloni ya Ufaransa na Ujerumani katika Afrika Magharibi, wakadai Ashanti ikubali kuwa nchi lindwa ya Uingereza. Asantehene alipokataa, Waingereza walimshambulia wakachoma Kumasi. Ashanti ililazimishwa kusalimu amri na kuwa eneo lindwa. Mnamo mwaka wa 1902 maeneo ya upande wa kaskazini Ashanti yaliongezwa kufuatana na mapatano na Ujerumani na Ufaransa. Kwa hiyo sehemu tatu za Gold Coast yenyewe, Ashanti na maeneo ya kaskazini yalikuwa koloni moja chini ya gavana wa Accra. Gold Coast. Tangu mwaka wa 1919 gavana aliwajibika pia kwa sehemu ya Togo ya Kiingereza, yaani maeneo ya Togo ya Kijerumani ya awali zilizokabidhiwa kwa Uingereza iliyotawaliwa kama Togo ng'ambo ya mto Volta. Wakati wa mwisho wa ukoloni, wakazi wengi wa sehemu hiyo walipiga kura kujiunga na Gold Coast na sasa ni sehemu kamili ya Ghana. Utawala ulikuwa mikononi mwa gavana, lakini mapema sana gavana aliunda halmashauri mbili kuwa kamati za kushauriana. Mwanzoni aliita wazungu pekee kuwa wanachama wa halmashauri, lakini kuanzia mwaka wa 1900 Waafrika kadhaa waliungwa pia. Katika sehemu kubwa ya eneo, Waingereza walitegemea mfumo wa utawala usio wa moja kwa moja, yaani kupitia machifu wazalendo. Idadi ya Waafrika wenye elimu ya kisasa ilikuwa na tangu mwaka wa 1920 walianza kudai halmashauri ya kuchaguliwa na si ya kuteuliwa na gavana. Mwaka wa 1946 gavana mpya aliunda katiba ya koloni iliyowapa wajumbe wa kuchaguliwa kwa kura nyingi katika halmashauri kuu. Harakati za kudai haki zaidi kwa wazalendo ziliendelea kupitia nguvu, yaani chama cha United Gold Coast Convention UGCC kilidai haki ya kujitawala tangu mwaka wa 1947. Miaka miwili baadaye, yaani Juni 1949, chama kipya cha Convention People's Party CPP kiliundwa na Kwame Nkrumah. Madai yake yalikuwa makali zaidi, yaani serikali ya kuchaguliwa ianzishwe mara moja. Kwame Nkrumah alitumia mikutano ya hadhara, maandamano na migomo kwa kutangaza madai yake. Katika uchaguzi wa mwaka wa 1951, chama cha CPP kilishinda na Nkrumah akawa waziri mkuu wa koloni.
Ndani ya koloni, wawakilishi kutoka kaskazini na Ashanti walitaka kuwa mfumo wa shirikisho, wakiogopa Nkrumah alilenga kukusanya mamlaka yote mikononi mwake. Hata hivyo, serikali ya Uingereza ilisimamisha upande wa CPP na hivyo koloni liliingia katika uhuru tarehe 6 Machi 1957 kwa jina la Ghana. Hii ndiyo pwani ya dhahabu, Gold Coast, ambayo leo hii inafahamika kama nchi ya Ghana.